12 inaitwa The Handbook of Seventh Day Adventist Theology. Ni kitabu ambacho kimefafanua kwa undani sana mafundisho makuu ya Biblia kama yanavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa kiliandikwa mwaka 2000, inaitwa Lauri Dedren. Ukienda usome lile fundisho la kanisa utayakuta hayo niliyokuwa nayazungumza jana. Sasa ndio napata mashaka, sijui utakipata, sijui hautakipata, lakini viko kwenye mtandao, unaweza ukakipata pia hata kwenye mtandao. Uliza swali lako.
Kwa vitendo ambavyo baadaye ilionekana tumefeli kwa namna fulani, ulipotuagiza kwamba, uliposema njoni tuabudu tusujudu, kipengele cha kusujudu, kuabudu hakuna maswali. Tulipofika kwenye kusujudu ikaonekana wengi tumepiga magoti na ikaishia kwamba hapo tumepata sifuri, kwamba kusujudu ilikuwa ni kwenda kuzamisha paji la uso mpaka chini, ndio kusujudu. Sasa nikabaki na swali langu likaibukia hapo. Sisi mpaka leo hii tunaonekana nao sujudu ni wale tunaowaita watoto mama mdogo, ila sisi sikujua ni wapi sasa ilifika mahala hiyo taratibu, maana tunaona kama vile ni mwendelezo. Zaburi ukisoma njoni tusujudu tuabudu, na hata wakati fulani nafikiri hata wakati wa Yesu. Sasa sijajua humu katikati sisi kama kanisa sasa liyobaki ndani ya ulimwengu wa watu ambao wako wamekengeuka, sisi tuliachaje hiyo taratibu ya kusujudu?
Hivi kanisani ndivyo walivyoabudu Waisraeli katika hekalu? Unadhani utaratibu tunaoutumia sasa hivi kanisani ndio utaratibu waliotumia Wayahudi katika sinagogi? Unadhani utaratibu tunaotumia sasa hivi kuabudu kanisani ndio utaratibu waliotumia mitume? Unadhani tunavyoabudu sasa hivi ndio utaratibu waliotumia Wakristo wa karne ya pili? Jibu ni la hasha. Kumbuka nilisema kanisa ni lile lile, mwenye kanisa ni yule yule, mbinu zinabadilika, kusudi ni lile lile. Umeelewa tayari? Kwa hiyo kusujudu katika kanisa la Kikristo uliishia karne ya 4. Baada ya hapo Wakristo hawasujudu madhehebu yote, ila wanadhani wakipiga magoti ndio wanasujudu. Wanaweza kuomba wamesimama, inakubalika. Wanaweza kuomba wamekaa, inakubalika. Wanaweza kuomba wamepiga magoti, inakubalika, ila kusujudu uliachwa. Waebrania walikuwa wanasujudu sana sana. Kwa hiyo tunavyoendesha, nitumie neno taratibu zetu za ibada tulivyozoea, tunavyoendesha liturujia yetu, watu wanafikiri liturujia neno la Kiromani, ni kwenye ibada ya Kiromani. Yaani tunayofanya liturujia hata saa hizi hapa, jamani tusimame tuombe, kwaya ije iimbe, mwenyekiti aje aombe, yeye ni liturujia, ni utaratibu wa ibada. Kwa hiyo haiko sawa na wale. Ona leo hii, lakini wakati wa Yesu mhubiri alikuwa asimami. Nakupa mfano tu mdogo huo. Alikuwa anahubiri amekaa, si ndivyo imeandikwa? Nao wanafunzi wake wakamuendea, akaketi, akafungua kinywa chake, akaanza. Si nimeandikwa hivyo? Hawasemi akasimama. Kwa hiyo kipindi cha Yesu mhubiri alikuwa anakaa, wasikilizaji aidha wanasimama kulingana na mazingira au nao wanakaa. Sasa je, kwa kuwa leo mhubiri wa leo anasimama na kipindi cha Yesu alikuwa anakaa, je, hawa wahubiri wa leo wamekosea? Kwa hiyo unaona kanisa ni lile lile, lakini kumekuwa na mabadiliko kama nilivyo, kama umekariri vizuri, mbinu tofauti.
Kusudi lile lile, hakuna tofauti ya mwenye kanisa. Na sita na tumelipigia wengine. Hata siku unajua unalijua sana Mwadventista. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua, akasoma. Unaona hapo, huu ni utaratibu mwingine wa ibada uliokuwa unafanyika. Ukiingia kwenye sinagogi, kama zamu yako siku hiyo ni kufundisha, unakuwa umekaa huko, saa yako ikifika, yule mtunza, tutamuona hapa baadaye, yule mtumishi wa hekalu anaingia kwenye shelfu ya kanisa, anatoa, ilikuwa haiwi mbali, wewe unayekuja kusoma anakupa, unasimama kutoka kwa waumini, unakuja unasoma. Ndio hiki Yesu alichokifanya hapa, ndio kwa utaratibu wa ibada. Je, ndio tunaofanya sasa hivi? Mpaka mnaenda mnajiandaa huko, mnakuja mnaingia. Japo majina yalikuwa yanaandaliwa mapema, anapewa mkuu wa sinagogi kwamba siku Sabato fulani fulani ndiye atakaye soma. Kwa hiyo unaona utaratibu umebadilika kwa kila kitu, kwa sababu karne imekwenda sana, lakini kusudi inabaki pale pale. Lakini hata unapobadilika, usifikiri kwamba unabadilika nje ya misingi ya maandiko. Msingi unabaki kuwa Biblia hiyo hiyo. Asante. Tulikuwa na kanisa katika mpango wa Mungu. Nafikiri kile kichwa cha somo hatukukielewa sawa sawa. Kanisa katika mpango wa Mungu, sio kanisa kama taasisi. Nilikuwa sizungumzi kanisa kama taasisi, nilikuwa nazungumza kanisa katika mpango wa Mungu. Na kwa kuwa ni katika mpango wa Mungu, ndio sababu wengi wamezua maswali wanaposikia aina za washiriki walioko kanisani. Nilipokuwa nazungumza namna walivyoingia kanisani, walioingia kwa siri, walioingizwa kwa siri, waliojiingiza kwa siri, walioitwa na Mungu. Sasa ikawa ni vitu vipya, aina za makanisa, kanisa linaloonekana kwa macho, kanisa lisiloonekana kwa macho, kanisa ndani ya kanisa, ikawa vingine. Tunaendelea sasa leo asubuhi hii, mada ambayo itaisha kesho.